Hii dawa ya meno inatibu magonjwa 13. Hii dawa yetu kwanza ni dawa ambayo ni special, haina fluoride. Hii dawa inatibu magonjwa 13. Ugonjwa wa kwanza, inatibu meno kuuma, inatibu fizi kutoa damu, inatibu harufu mbaya mdomoni, lakini inatibu tonsils. Dawa hii ukikutana na mtu mwenye pumu mpe, hata kama pumu ilikuwa inabana, inafanyaje? Inaachia. Dawa hii una mtu yuko nyumbani ana kikohozi kikali, mpatie dawa hii. Kama umekula chakula labda usiku kimekuvuruga, nenda tumia, hata kama unaharisha tumbo linafanyaje? Linakata. Kuna wale ambao wananuka kikwapa, mpe dawa hii apake, hata sikia harufu ya kikwapa hata siku moja. Lakini dawa hii, kuna wale watu wenye mapunye, ana mapunye kichwani, mtoto ameshaenda kunyoa kule saluni, amechanganya mpaka na nyembe zile, anakuwa na mapunye yasiyopona. Nenda kampatie hii dawa, mapunye yanaisha. Dawa hii, kuna zile fangasi za miguuni, sijui mnazielewa fangasi za miguuni. Nenda kapake, hata kama hizo fangasi ziko kiasi gani, zinaenda kufanyaje? Kwisha. Dawa hii kama unavyoiona kwa wanawake ni steaming ya nywele, namaliza mba. Dawa hii kama una gari kali, nenda kaoshe vioo, vinakuwa viko. Ukiungua hii dawa ukipaka pale pale hautoki lengelenge. Lakini hata kama umetoka lengelenge la namna gani, siku 3 tu unafanyaje? Unapona. Dawa hii mtu mwenye jeraha lolote, amejikata au amepata ajali yoyote ile, damu zinatoka sana, chukua mpaka hii dawa, saa hiyo hiyo damu inakata na kidonda kitapona. Dawa hii ina utofauti. Kwa nini ina tofauti? Inauzwa shilingi hiyo hapo? Kwa sababu dawa hii haina fluoride. Unaruhusiwa ukishapiga mswaki, ukimaliza mumunya, hata kama una vidonda vya tumbo, unasikia kile kiungulia kinapanda, gesi inapanda, inaenda kumaliza.